Na hamna kitu kitamu katika maisha kama kukua ukawa mtu ambaye unaweza kujisimamia we mwenyewe bila ya kutegemea watu wengine. Kwa sababu unapokosa uwezo wa kujisimamia wewe mwenyewe kama kijana au msichana, basi mtu mwingine ataweza kukutumia kwa hali yoyote ile ambayo itamridhisha yeye, lakini itakuangamiza wewe. Swali lingine la kujiuliza ni vitu gani haswa vinavyofanya vijana na wasichana katika stage hii wa lose motivation? Ni kitu gani haswa ambacho hufanyika mpaka mtoto aliyekuwa akifanya vizuri nursery, lower primary, middle primary, akifika secondary school akawa ataka ku give up masomo? Ni kitu gani mtoto ambaye alikuwa ameanza vizuri kwenda madrasa kusoma na kadhalika na kwenda msikitini kuswali, lakini ikifika umri wa miaka 13, 4, 15 akaanza ku give up, hataki tena kuendelea na ule mtindo alioanza na maisha yake. Sasa wataalam wanasema mambo fulani yakifanyika kama haya yanayofuata yanachangia katika kumfanya mtoto kulose ile motivation. Na Mariam, mara nyingi motivation si watoto peke yake. Motivation pia wazazi.
Wazazi, naam.
Kwa sababu mzazi akilose motivation hawezi kummotivate mtoto.
Mtoto. Ambao huwezi peana kitu ambacho hauna.
Hauna. Na hauwezi kumwathiri mtu na kitu ambacho wewe hukifanyi. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe kama mzazi, kama swala ni nzito kwako, basi be prepared kwamba itakuwa nzito pia kwa watoto wako. Wewe kama mzazi kusoma Quran yani ni taklifu kwako, basi kwa watoto wako pia itakuwa taklifu.
Taklif.
Ikiwa wewe ni mzazi ambaye haupendi vitabu, yani huonekani hata siku moja kufungua ukurasa angalau mmoja kusoma, basi watoto wako pia watakuwa ni watu ambao kusoma itakuwa ni taklifu kwao. Kwa hivyo kwanza motivation yataka awe nayo mzazi.
Mzazi mwenyewe.
Na motivation ya mzazi inakuja ikiwa atamwangalia yule kijana ama yule msichana kana kwamba kashakuwa yule mtu ambaye unataka awe. Kwa hivyo anakupatia smile, anakupatia nguvu za kutoa ile endorphin hormones na baadaye kupata energy ya kutosha ili kusudi kumsukuma yule mtoto kufikia lengo lake na kufika pale anapotaka kufika.
Afika.